Tupo hapa Tanga na zoni tuliyokuwepo sasa hizi ni wanaita Alaska Zone. Tupo hapa Tanga mjini bwana, jiji la maraha, jiji lenye tamtam, lakini issue ni kwamba hatuto discuss kuhusiana na hayo mambo yaliyomfanya Mbosso akapotea, ila pointi ni moja tu, maendeleo ya soka hasa hasa nchini kwetu Tanzania kuelekea msimu wa 2023 2024 ambao unakaribia kuanza soon, na maendeleo ya ushiriki wa timu zetu za Tanzania hasa klabu bingwa na shirikisho.
Mm.
Kama unavyotambua ni timu nne zinaenda kuwakilisha, na utakuwa nami Yuzo Mavumbi pale Instagram napatikana kama yuzo_mavumbi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii pale YouTube kama Senior Media Tanzania na Instagram kama senior_media_Tanzania na Twitter na Facebook kama Senior Media Tanzania. Na nitakuwa na ndugu yangu hapa Nsajigwa atajitambulisha, alafu pia tutaenda kwenye mjadala wetu moja kwa moja bila kupoteza muda. Mjadala wetu ni mchakato wa kufanikiwa kwa timu zinazoshiriki mashindano ya klabu bingwa Simba na Yanga na zile zitakazoenda shirikisho Azam na Singida, na nini kifanyike kwa timu zilizopanda ligi kuu, haya inamaanisha hizi mpya. Tutajadili pointi moja baada ya nyingine. Karibu mzee.
Bwana fresh.
Naona leo na mchana nimekutafuta sijakupata, sasa sijajua ulipotea.
Yeah, leo bwana. Ah, ni Tanga huku ukiona hujamuona mtu asijue ashapotea tayari. Lakini kwamba nipo salama.
Bwana Nsajigwa, karibu sana.
Ah, nashukuru. Naam.
Okay, kama nilivyokutanguliza hapo mwanzo kwamba tunakuwa na mjadala.
Ndio.
Nafikiria tuanzie juu ama tuanzie chini. Namaanisha kwamba tuanze kuzijadili hizi timu nne zinazotuwakilisha kimataifa ama tuanzie hizi timu ambazo zimepanda msimu wa
Mm. Ah, tuanze na hao ambao wamepanda.
wamepanda.
Maana wageni.
Ya zilizopanda ni
JKT Tanzania imepanda msimu huu.
JKT Tanzania,
Lakini pia kuna Kitayosce ambaye jina lake imebadilika kuwa Tabora United na Mashujaa juzi kati.
Tayose, Tabora. Ya kwa kuangalia namna ambazo wamepanda hizi timu kwa zile vigingi na mabonde, milima walioipita, kuna matumaini yoyote ya timu hizi kubaki au kwa namna ambavyo unaona mpaka sasa hizi mwitikio wa wenye timu, je, kuna matumaini yoyote ama tuhesabu pia msimu ujao zinaweza zikaendelea kushuka kuendelea kupambania tena nafasi ya kurudi?
Okay. Ni jambo ambalo kidogo lina mambo mengi sana. Unajua ukitoka ligi daraja la kwanza na kwenda ligi kuu ni ligi mbili tofauti. Ligi daraja la kwanza ni ligi ambayo kipaji zaidi, nguvu zaidi na mambo mengine ya nje ya uwanja kwa kiasi kikubwa ndio ambao wanasaidia timu za kule ziweze kuishi na kusogea huku juu. Lakini ukija huku juu kipaji takiwa uwe nacho, lakini pia swala la kimbinu tactics imekuwa ikitumika sana. Kwa maana ukiangalia hata kama uko unaangalia mechi ya juzi ya Mashujaa na Mbeya City, sababu Mbeya City walikuwa wanacheza, unaona kabisa hii ni timu ya Premier na Mashujaa wanapocheza kwamba hii kweli ni timu ya ligi daraja ya kwanza. Kuna namna yao ambao huwa wanapita lakini wanashinda mechi. Kwa hiyo kuja ligi kuu kuna vitu ambavyo wanatakiwa vifanye. Kwanza nadhani kuna haja ya kuboresha vikosi vyao. Nataka katolea mfano Mashujaa ambao tumewaona sana kwanza kwenye playoff. Hii ndio timu ambayo imeonekana sana kwenye playoff, mechi zake mbili na Pamba, lakini mechi zake mbili na Mbeya City. Nadhani wana haja ya kuongeza kikosi. Unajua ukiacha wale ambao walikuwa wanaanza, umemwona Sibo ni mzoefu, kuna yule Abiud ambaye ni striker wao, ni mchezaji mzuri, lakini wanahitaji kuongeza zaidi kwa sababu inawezekana hata yule pia naye akaondoka kutokana na uwezo wake, inawezekana wakaja watu wakubwa wakamchukua. Kwa nadhani wanatakiwa kuongeza upana wa kikosi, lakini kule benchi lao la ufundi yuko Mingange, ni mwalimu mzoefu kwenye timu, amepita kwenye timu mbalimbali za ligi kuu, kapita Namungo, kapita Azam, lakini pia hata Mbeya City pia alipita. Nadhani pia wanahitaji kumuongezea nguvu. Tushapanda ligi kuu, mambo mengine yale hayahitajiki sana, lakini ni swala ambalo na nisema ambao kipaji unatakiwa uwe nacho, lakini swala la kimbinu linahitajika sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa kufanya, nadhani wanahitaji kuingia sokoni, wafanye usajili, kuona wachezaji ambao wamekomaa, wamecheza na ligi kuu, wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia, uzoefu ni mkubwa. Nadhani mapambano ya ligi kuu ni tofauti na mapambano ya kule. Ligi ya kule ni ngumu kutokana na vitu vingi vya nje ya uwanja, lakini kwenye pitch pale na ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanaweza kuongeza eneo hilo. Na eneo la pili ni eneo la benchi la ufundi. Nimewazungumzia Mashujaa ambao wapo na Abdul Mingange, ni mzoefu sana, lakini nadhani anahitaji kuongezewa nguvu pia na yeye ili Mashujaa iwe na benchi pana, na hii ni kwa wote sasa. Ligi Tanzania nimeona wenyewe sana tayari kufanya usajili, nao pia wanahitaji kuongeza watu. Na eneo la pili nadhani kuna vitendo ambavyo vinaweza vikawatia hasara au vikawapelekea wao kupoteza points na vitu vingine ambavyo vikafanya washuke kule kule warudi kule walikotoka. Mfano tulishuhudia mmoja ya watu ambao wapo kwenye benchi la ufundi la Mashujaa Baada ya kufunga ile goli la pili alienda akampiga ngumi kocha wa Mbeya City. Vile vitendo kwa ligi daraja la kwanza ni vya kawaida kwa sababu ya ligi inakuwa haionekani. Lakini unapokuja Premier League, ligi inaonekana. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikawatia hasara, kufungiwa fungiwa, wakati mwingine hata kupokonya point. Kwa hiyo ni sehemu ya nidhamu, wanatakiwa kurekebisha eneo hili. Na nimeona pia kipindi mechi inaanza kuna vitendo ambavyo msimu huu vimetolewa adhabu sana na bodi ya ligi. Ni vitendo ambavyo ni vya imani za kishirikina. Unakuta watu wanamwaga mwaga unga uwanjani, tunaweka vitu. Mashujaa wanaonekana akifanya hivi. Na ni vitu ambavyo kwa championship ni kawaida. Kwa hiyo na imani baada ya wao kupanda ligi kuu ni maeneo ambayo wanatakiwa kuboresha. Kwa maeneo hayo matatu, eneo la usajili wanatakiwa kuwa makini na eneo hili, waite wachezaji ambao wana uwezo kweli kweli, lakini pia hata experience yao ukichanganya na wale ambao wamepanda nao, benchi la ufundi na eneo hili la kinidhamu, nadhani kuna sehemu ambao wanaweza wakapambana, na inawezekana msimu ujao tukashuhudia timu nyingine zikishuka na sio wao wenyewe. Lakini wakifeli kwenye maeneo haya watakuwa na asilimia chache sana za wao kusalia ligi kuu, japokuwa mpira wakati mwingine huwa haunaga sheria moja kwamba ukifanya kitu hichi basi itakuwa hivi. Kuna wakati unaweza kufanya vitu vyako vile vya msingi kabisa na bado ukarudi kule ulikotoka, lakini ni muhimu siku zote kufanya vitu vyako vile vya msingi ili uweze kujiwekea mazingira mazuri. Ikitokea umetoka tuseme tu kwa una bahati, lakini vile vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kufanya unakuwa umevifanya. Kwa hiyo kwa timu ambazo zimepanda, binafsi naona ni eneo hili kubwa au maeneo matano niliyotaja wanatakiwa kuwafanyia marekebisho, hata ndio wanaweza kuwa na msimu bora.
Ya, na unapozungumzia swala zima la usajili, kwenye usajili lazima unazungumzia financial. Ni lazima mtu awe financial, awe vizuri ili mradi aweze kuingia sokoni. Unaona, maana kuna timu za jeshi mbili ambazo ni JKT na Mashujaa, na kuna hizi timu ambazo naweza kusema tu niseme za manispaa ama za
Na Mashujaa. Ya, kwa Tabora Kitayosce ilikuwa ni timu sio kama manispaa, ni timu tu ya wanachama, lakini baada ya kupanda ligi kuu wameamua ibadilishe waite Tabora United kwa sababu sasa Tabora hapana timu tangia Rangers kipindi hicho.
kwa swala kiuchumi. Kwa hizi timu unafikiri zinaweza zikajipambanua kwa namna hiyo, au unazionaje uchumi wao? Kwa sababu tumeona changamoto kubwa kwa timu ambazo za madaraja haya ya kati, hata zinazokuwa zinacheza ligi kuu zimekuwa zikipambana sana, na hata wachezaji wao wamekuwa wakipambana sana na hili swala. Kwa hiyo wamekuwa na changamoto kiuchumi. Kwa hiyo kwa hizi timu unafikiria inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo havisumbui au kwa mtazamo wako?
Ni timu ambazo binafsi naamini kiuchumi ziko vizuri. Kuna timu mbili za majeshi, kuna JKT Tanzania lakini pia kuna Mashujaa. Hizi ni timu ambazo uchumi wa hizi timu haunaga shida. Shida inakuwa ni katika wale watu ambao wapo katika nyadhifa za uongozi kwa kipindi hicho. Kwa mfano, timu za jeshi mara nyingi mkuu wa majeshi, maybe kama ni timu ya JKT basi mkuu wa JKT yule ni mtu ambaye anakuwa anatoa au anatoa mchoro mzima wa timu hii iendaje. Ikitokea wakati huo wana mkuu wa majeshi au mkuu wa JKT ambaye ni mtu wa mpira, basi timu hiyo itaenda vizuri, kwa sababu hizi ni timu ambazo ni taasisi za serikali, wanatoa hela serikalini, lakini pia kuna vitu vingine wanapata ambavyo wanaviingiza wao wenyewe. Kwa swala la fedha inakuwa sio shida, shida inakuwa ni mtu huyo pale. Kwa kama watakuwa na mtu ambaye ni mtu wa michezo binafsi, atakuwa hana ile ugumu wa kutoa pesa, kutoa mafunzo kwa ajili ya usajili, na imani uwezo huo kwa nafasi yao wanaweza wakaingia sokoni wakachukua baadhi ya wachezaji na bado wakaendelea kusonga mbele. Kwa mfano ni moja Tanzania hivi sasa, mtu kama Daniel Yanga, kuna tetesi kwamba ameenda kule, ni mchezaji mzuri sana kwenye ligi na ana uwezo mkubwa, alikuwa Geita Gold msimu miwili iliyopita. Nimeona pia tetesi za Hassan Dilunga ambaye alikuwa Simba Sports Club kama misimu mitano iliyopita. Kuna tetesi pia anaelekea kule. Kwa hiyo swala la kiuchumi kwa hizo timu mbili inategemea na wale watu ambao wako pale. Nadhani mpaka wamefanikiwa kupanda watu ambao wapo katika eneo hilo, nazungumzia sana mkuu wa majeshi kwa upande wa Mashujaa, lakini pia huku upande wa JKT Tanzania mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT, itakuwa ni watu wa mpira. Kuna hela ambazo wanazitoa na maana timu inafanikiwa kufika hapa. Ikija upande wa Kitayosce, ni timu ambazo Kitayosce wao nadhani wana mkuu wao pale na ni timu ambayo imeonyesha msuri wa kifedha. Kuna kipindi msimu uliopita walikuwa wanagombania mchezaji wao pamoja na Mtibwa Sugar. Ilikuwa ni James Kotei bila shaka. Kama waliweza kuafford kumtoa mchezaji kutoka nje ya nchi, hiyo inaonyesha kabisa hawa kiuchumi hawana tabu. Kwa nikiziangalia timu zote hizi tatu ambazo zimepanda ligi kuu msimu huu, binafsi mimi sioni kama kwenye eneo la uchumi wana shida. Shida inakuja labda watu ambao watawatumia kwenda kufanya scouting na kuleta hao wachezaji wawe shida. Lakini kwenye eneo la uchumi binafsi sina shida nao sana. Kwa nafasi yao wanaweza wakaleta wachezaji ambao sio gharama kubwa, lakini kwa gharama ambazo wao wanaweza wakazi afford na wakasaidia kwenye ligi.
Sasa kwa muda sasa imekuwa na changamoto, timu inapanda na wachezaji ambao wameipandisha ile timu wanakuwepo pale, Lakini pindi kunapofunguliwa dirisha kukaribia kucheza ligi kuu, wale wachezaji ambao wamefanikisha kuipandisha ile timu, kumekuwa na wimbi kubwa la kuachwa. Je, wanaonewa ama hawana uwezo wa kuja kucheza ligi kuu?
Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokeaga. Kuna timu zikipanda ligi kuu, yaani kuna wakati inakuwa ni vita ya watu wachache kuipandisha timu ligi kuu. Kwa mfano timu za wanachama hizi, sijui Geita Gold. Geita Gold ni ya kampuni ya halmashauri.
Yeah.
Hizi kwa mfano Mbeya Kwanza sijui na nani. Unakuta ni timu ambazo ni za wanachama, kuna Madui, kuna Stand kule. Wakati timu inapanda ligi kuu kuna watu wachache ndio huwa wanapambana kuipandisha. Lakini ikipanda ligi kuu huwa yanatokea makundi mengi sana sana wanataka kugawana timu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuwa na mawazo tofauti. Kuna watu wanaamini kwamba hawa ambao wamepanda ligi kuu wanaweza kupambana, lakini kuna watu wanaamini hawa ambao wamepandisha timu ligi kuu huku hawawezi. Kwa hiyo kutofautiana kwa haya sasa ndio inaleta shida. Kuna wengine ataleta wachezaji wake ambao sasa yule ambaye yuko kwenye paa ambao ili waje kuwasaidia. Lakini mimi binafsi narudi kwenye eneo langu moja. Lazima kwenye mpira ufanye vitu ambavyo ni msingi. Japokuwa sio formula kwamba ukiona vitu vya msingi unaweza kufanikiwa, lakini lazima utengeneze msingi, sababu nyimbo inaanzia hapa. Wachezaji ambao wamekupandisha ligi kuu kwa asilimia kubwa, kwa uchunguzi wangu ambao mimi nimeufanya, ukiwabakisha wale, una asilimia chache za wewe kupambana ligi kuu kwa sababu moja. Kwanza ni wachezaji ambao hawajaishi, wengi wanakuwa hawajaishi katika eneo la tactics. Ni watu ambao kule daraja ya kwanza ni kipaji zaidi, ni nguvu zaidi, na mambo mengine nje ya uwanja ni huwa yanakufanikisha wewe uweze kushinda. Lakini kuja ligi kuu, eneo la mbinu ni eneo ambalo linatumika kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wale kama unavyojua Tanzania, wachezaji wetu wengi hawajapitia kwenye misingi ya academy, kufundishwa labda mbinu hizi na hizi. Kwa hata ile kupick orders, yani kuchukua yale maagizo ya walimu imekuwa ni kitu ambacho kinachukua muda sana. Kwa hiyo inaweza kuchukua muda mrefu mpaka wale wachezaji waje kuingia kwenye hizi system za walimu na waanze kucheza. Ndio maana mara nyingi timu zikipanda ligi kuu huwa zinatoa wachezaji wengi na kuleta wengine. Japokuwa kuna wengine huwa inafaidisha na wengine huwa inawafilisha. Kwa hiyo shida kubwa ni kwenye swali lako, sio uwezo. Shida kubwa ni kutokuaminiana, na shida kubwa nyingine ni wachezaji wengi wa ligi daraja ya kwanza kutokuwa na uwezo wa kuchukua maagizo ya kimbinu ya walimu. Ndio maana huwa ikipanda timu tu, hata kocha akija anatamani apate wachezaji ambao wamecheza ligi kuu kwa muda mrefu, kwa sababu huwa hata utayari wao kimbinu kuchukua maagizo unakuwa kidogo ni rahisi na unaonyesha yeye kazi ya kufanya vizuri. Ndio maana huwa inatokea kitu kama hicho. Lakini sina shida na uwezo wao, ila shida inakuwa hapo tu kwenye kupick orders, lakini pia hata kutokuaminiana na baadhi ya viongozi.
Sasa unaenda na timu gani ambayo unaiona inaweza ikatuletea wonders msimu ujao?
Unajua nimeshuhudia Mashujaa, nimewaona Kitayosce msimu wa nyuma niliwaona, na msimu huu pia kwa msimu wao kifedha wamekuwa wakitishia, hata baadhi ya timu za ligi kuu wamekuwa wakipambana nazo kuchukua wachezaji. Binafsi naamini Kitayosce na JKT Tanzania, kama watu wao wa uongozi watakuwa smart kwenye dirisha la usajili, watakuwa smart kuyaendea majambo yao, zinaweza zikasumbua hizi timu. Mashujaa siwapi garantii kubwa sana kwa sababu hata njia waliopita ni njia ya playoff. Lakini hawa wamba wawili ambao wamepita moja kwa moja, kama watakuwa smart katika maeneo hayo ya uongozi, kuanzia usajili wao watakaofanya, watu benchi lao la ufundi na namna ambavyo watakuwa wanaendea majambo yao, nadhani wanaweza wakasumbua.
Yes, huyo ni Nsajigwa, anapatikana pale Instagram kama nsajigwa_senior. Na wewe mtazamaji wa Senior Media Tanzania, unaweza ukatuchangia kwa kupitia YouTube channel pale Senior Media Tanzania. Unaweza ukaandika comment yako na ukaacha like yako, ukatuambia ni timu gani unaitabiria kwenda kufanya wonders msimu ujao kati ya hizi zilizopanda msimu huu. Na bwana Nsajigwa, tukiama hapo, kuna timu ambazo za huku juu zinaelekea kushiriki mashindano ya kimataifa, tukianzia na timu kama Yanga. Yanga wanaenda klabu bingwa. Tumeona shirikisho msimu huu wamefika fainali, na kufika kwao fainali kulitokana na kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa ambalo msimu huu wanaenda tena. Inatosha Yanga kwamba msimu huu tuiamini?
Ni Yanga ambayo ina mapungufu mengi. Kwa mimi ambavyo nimeiona msimu mzima. Ni Yanga ambayo eneo lao la ushambuliaji ambao ni eneo ambalo linaamua mechi. Unaweza ukawa na walinzi wazuri na viungo wazuri pale katikati, ukawa na mpira wewe kwa muda wote. Kwa mfano watu kama Croatia, Mateo Kovacic, Brozovic na pamoja na Luka Modric.
Huwa wana uwezo kutawala mechi kwa kiasi kikubwa, lakini hawana watu wa kuweka mpira wavuni. Unaona mechi zao nyingi huwa wanazitoa kwenye penalti. Yanga imekuwa na hiyo shida. Wana watu wengi wazuri kwenye eneo lao la ulinzi, wana watu wengi wazuri kwenye eneo lao la kiungo. Walikuwa na mtu muhimu sana kwenye eneo la benchi la ufundi, kocha Nabi pamoja na wasaidizi wake walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Lakini inapokuja swala la kuweka mpira wavuni ilikuwa ni shida. Na hata ukirejea msimu uliopita ambao walikuwa walitolewa na Al Hilal raundi ya kwanza. Kitu ambacho kimewa Yanga ni matumizi ya nafasi, lakini pia uchache wa nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza. Kwa hiyo kuelekea msimu uliopita, Yanga hii binafsi kwa malengo ambao wapo nao wao kufika hatua makundi ambao ni takriban miaka 24 hawajacheza pale, wanaweza wakafika kwa fluke, lakini kwa uwezo mimi siwaoni huko, kwa sababu bado hawawezi kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kuelekea msimu nadhani kuna vitu ambavyo wanatakiwa viongeze, na ni eneo la ushambuliaji. Wanatakiwa kupata angalau hata mawinga watatu au wawili wa uhakika. Yaani baada ya kumbakiza Fiston Mayele mpo naye ambaye ni kama target man, lakini lazima wawe na watu ambao watakuwa wanatokea pembeni au na kwenye eneo la namba 10 pia ambao watakuwa ni ubunifu. Watu ambao wataongeza nafasi kutengenezwa, watu ambao wataongeza mgawanyiko wa magoli, magoli yafungwa na watu wengi. In case Mayele hayupo kwenye form siku hiyo, basi tunaona mtu mwingine ambaye anatokea pembeni huko anafunga kama ilivyo kwa Simba. Inawezekana siku hiyo jana Baleke sio kwenye form, lakini utakuta Saido atafunga, sio Sako atafunga, sio Kibo atafunga, sio nani atafunga. Unatakiwa kuwa na mgawanyiko wa magoli kiasi hicho. Hii inakuwa na faida sana kwa upande wa timu. Hata pale yule mtu ambaye mnamtegemea kwa kiasi kikubwa kwamba huyu ndio mtu ambaye anatufungia magoli, kama hayupo kwenye form au siku hiyo timu pinzani wamewekea ulinzi wa kutosha, basi wengine wanaweza akafunga. Nadhani wakifanya kitu hicho, kwa sababu wameonyesha ni timu ambayo swala la kukaa na mpira muda mrefu wanaliweza, lakini walifunga magoli ndio imekuwa shida. Kwa hiyo wakiongeza watu eneo la washambuliaji, lakini pia sio mbaya hata eneo la kiungo, kwa sababu wana wachezaji ambao ukiangalia umri wao unaenda sana, mtu kama Khalid Aucho, Yannick Bangala, sio Ashua Boni, watu ambao umri wao umeenda. Kwa hiyo wakiongeza watu kama hao inaweza ikawasaidia. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanatakiwa walifanyia marekebisho. Wakifanya hivyo, nadhani wanaweza kufika hatua ya makundi, hata robo finali pia inawezekana, kwa sababu ni timu ambayo kuna misingi, japokuwa wataanza msimu na mwalimu mpya, lakini kuna misingi ambayo tayari imeshaweka na mwalimu Nabi. Nadhani mwalimu ambaye atakuwa anakuja ataenda kuanzia pale ambapo Nabi aliishia.
Yes, Simba ni kama mtu ambaye anaijua njia ya kutoka Tanga kufika Dar es Salaam, anaishia Mbezi. Akifika Mbezi ajui kuelekea Masaki atapitia njia ipi. Na maanisha wana uwezo pia wana confidence ya kufika hadi robo finali, na kufika robo finali kuendelea inamaanisha wamekuwa hawajui nini kifanyike.
Imekuwa ni ngumu.
Je, tuendelee kulitumia jina la mwaka robo, yani watu wa kuishia robo, ama msimu ujao kuna surprise wanaweza wakaja nayo?
Siwezi kuwa mtabiri kwamba ni tabiri mwakani wanaweza kufika hatua gani. Inawezekana hata mwakani wasifike hata hatua ambayo wamekuwa wakifika misimu ya nyuma, hata hiyo hatua makundi au hiyo mwaka robo wasifike huko. Lakini kama nilivyosema kwenye mpira kuna vile vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa vifanye na hivyo ambavyo wanatakiwa kuvifanya. Wanatakiwa kuingia sokoni kuleta wachezaji ambao wanaweza wakasaidia, na moja eneo ambalo limekuwa likiwasumbua kwa muda mrefu, nadhani kuanzia msimu uliopita tangia Tadeo Lwanga ameanguka, basi ni eneo la kiungo mkabaji. Ni eneo ambalo limekuwa likiwasumbua, wamekosa mtu wa eneo hilo. Ni eneo ambalo wanatakiwa kulitibu, na maeneo mengine pia wanatakiwa kuongeza wachezaji. Wakifanikiwa kufanya hivyo, nadhani wakiwa na timu bora, lakini pia wametibwa mapengo ambayo wapo nayo, wakiboresha pia masuala ya posho na vitu vingine, vitu kama hivyo, ni eneo ambalo linaweza likawasaidia kwa kiasi fulani. Lakini kwenye eneo la utabiri siwezi nikatabiri, japokuwa ni watu ambao wana experience kubwa katika michuano hii, kama hapo umesema misimu minne yote wamefika hatua robo finali, robo finali mbili za shirikisho, robo finali moja ya robo finali tatu za ligi ya mabingwa, lakini moja ya shirikisho. Kwa hiyo kuna uzoefu mkubwa ambao wameupata, kuna statement kubwa ambayo umeituma kwa bara la Afrika kwamba kuna timu ambayo inaitwa Simba Sports Club. Lakini kwenye eneo la utabiri binafsi siwezi kutabiri, lakini kuna vile vitu vya msingi ambavyo nimeviweka hadharani kwamba wanatakiwa vifanye. Yale maeneo ambayo wamekuwa wakiwasumbua, hasa hasa eneo la kiungo mkabaji, kuelekea kulitibu hilo. Lakini pia nimeona msimu uwezekana wakaanza bila kuwepo wa Aishi Manula, golikipa ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu. Wakifanikiwa kutibu katika eneo hilo, nadhani pia wanaweza kufika eneo zuri. Lakini kwenye swala la kuwatabiri kwamba watafika wapi, binafsi siwezi kuwatabiri, lakini wafanye vile vitu vya msingi.
Kwa haraka haraka, Singida Azam shirikisho.
Azam ni watu ambao wapo muda mrefu kwenye michuano ya kimataifa. Muda mrefu sana wamekuwa wakicheza, lakini Singida ni timu mpya. Azam ni timu ambayo imekuwa bora tangia msimu uliopita. Msimu huu wameweza kuacha baadhi ya wachezaji, lakini Nadhani Azam kuna kitu kimoja ambacho binafsi mimi naona huwa wanakikosa. Wachezaji wengi wa Azam ni wachezaji wazuri, lakini wamekuwa wakikosa hali ya upambanaji uwanjani, na hii imekuwa ikisababisha na vitu vingi. Moja ya kitu ambacho kinapelekea wao wakose hali ya upambanaji kwenye eneo la management. Azam nadhani timu ambayo ipo kibiashara zaidi. Nadhani wao wanaenjoy sana kubaki ligi kuu na kushika ile nafasi za tatu, lakini sio kushinda makombe. Ile kuwepo tu ligi kuu, kutangaza bidhaa zingine ambazo zinahusiana na Azam, nadhani lengo lao kubwa hilo, kwa sababu wangetaka kuweka nguvu kwa msuli ambao wapo nao kifedha, wachezaji ambao wamekuwa wakiyaleta, ingeona kuna kitu kinabadilika. Lakini pia eneo la fan base ni eneo ambalo limekuwa likiwapisha sana. Wachezaji wa Azam hata wakifanya vibaya, wao wanakuwa haina shida yoyote, kwa sababu hamna shabiki yoyote ambaye ataweka pressure kwa upande wao.
Nini kifanyike kuelekea shirikisho? Maana kwenye ligi kuu nafikiria mjadala
Nadhani Azam ni sikio la kuku ambao halisikii dawa. Yaani tumeshazungumzia sana, lakini bado huoni dalili zote ambazo wanaweza wakazifanya.
wakati tamaa.
Sijakatia tamaa, lakini naweza kusema ni sikio ambalo la kuku halisikii dawa. Maeneo ambayo nimewataja sasa, eneo la uongozi, kama wakiweka nguvu kwa wachezaji, usajili unafanya mzuri sana. Msimu uliopita Azam alifanya usajili mzuri nadhani kuliko timu yote ya ligi kuu kwangu mimi. Wale wakina Akaminko, kina Isa Ndala, wakina Maliku Ndoyo, Kipre Junior, lakini pia kina Sop ni wachezaji ambao walikuwa bora sana, lakini bado hawakufanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo management ya Azam, uongozi wa Azam ukifanikiwa kuweka pressure ya kutosha kwa wachezaji kwenye eneo la kimataifa wanaweza kufanikiwa. Lakini nikija kwa upande wa Singida Big Stars, ni timu mpya, lakini timu ambayo imecontain wachezaji wengi ambao wamecheza michezo hii. Wana Said Msindemba amecheza sana, wana Nicolas Gian, wana Meddie Kagere, wana Hansi mwenyewe amecheza kombe la shirikisho hatua makundi mara mbili akiwa na Young Africans. Kwa hiyo licha kwamba Singida ni mpya, lakini na wachezaji wengi ambao wamekuwa katika vilabu mbalimbali na wameshika wamechiwaka. Na wao pia nadhani wanatakiwa waongeze baadhi ya nyota. Niliona msimu uliopita nyota ambaye alikuwa anamtegemea sana katika eneo la utengenezaji nafasi na kufunga magoli alikuwa ni Bruno Gomez. Bruno Gomez ukimwangalia ni mtu ambaye binafsi mimi ni namba 10 ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia mipira iliyokufa na kuscore goals, lakini kwenye eneo la ubunifu wa kutengeneza chance bado. Kwa hiyo wanahitaji kuongeza eneo hilo, lakini pia watu wao ambao wanawatumia kama washambuliaji kama target man, wamekuwa na Meddie Kagere, wamekuwa na Kazadi, wote hawa hawajaweza kufanya vizuri. Ni eneo ambalo pia wanatakiwa kuliboresha. Wakifanikiwa kufanya hivyo wanaweza wakachallenge. Kwa sababu hata msimu uliopita walicheza mechi mbili za kimataifa na wanaweza kufanya vizuri. Waliwalika walikuwa ni wale kina Kapumbu ni Singida, yeah, so this ni Zanaco wale waliwafunga goli moja ile kwenye siku yao ile, lakini pia walienda Rwanda.
Let's go nako.
Kwa hiyo wakifanikiwa kufanya marekebisho kwenye maeneo hao, nadhani nao pia watakuwa kwenye sehemu nzuri ya ushindani.
Huyo alikuwa ni Nsajigwa ambaye alikuwa anatudundisha dundisha baadhi ya mada na akitoa maoni yake, na wewe pia unaweza ukaacha maoni yako hapo kwenye comment yako. Pitia kwenye akaunti yetu pale YouTube kama Nsajigwa Senior, na mfuate pia kwenye Instagram kama Nsajigwa Senior, na sisi tufuate kwenye YouTube channel kama Senior Media Tanzania na kwenye Instagram kama senior_media_Tanzania. Pia nifuate mimi mtangazaji wako, presenter wako Yuzo_Mavumbi, napatikana hivyo pale Instagram. Na kufikia hapa natamatisha. Tupo Tanga bwana, Mbosso alipotea lakini sisi tunarudi.